Habari za wakati huu mwananchi, limetamatika mbungi la Ihefu Football Club dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Ubaruku kule Mbarali. ALLY Kamwe, meneja habari na mawasiliano, hakupata nafasi ya kuhudhuria uwanjani na yupo katika ofisi, lakini alikuwa akifuatilia mchezo huu live na Ihefu wamepata ushindi wa goli 1-0. ALLY Kamwe ana lipi la kuzungumza na wananchi kwenye hiki ambacho kimetokea? Msemaji, habari za wakati huu?
Kwanza pole ndugu yangu, naona toka umefungua interview umekosea majina mawili. Umesema Ifefu na Alikama. Wale ni Ihefu na mimi ni ALLY Kamwe. Ndio football mdogo wangu. Usiwe na simanzi. Ndio football, na tuseme alhamdulillah kwa maana ya matokeo ambayo yametokea. Tumepoteza mchezo, tulikuwa away dhidi ya Ihefu Football Club na mchezo huu ni wa 4 kwenye ligi ambayo ina michezo 30. Kwa hiyo ni marathon, ligi bado ndefu, ligi bado ndefu sana. Tupongezi kwa mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa pale Mbarali leo kwa ajili ya kuhakikisha wanaisupport klabu yetu. Tupongezi pia kwa wachezaji wetu ambao wamepambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, lakini bahati mbaya msimu wa pili mfululizo Ihefu wamekuwa bora dhidi yetu wakiwa nyumbani kwao. Baada ya kuisha mchezo huu tunasema ndio mwanzo wa mchezo unaofuatia. Kwa yale ambayo yamekuwa makosa kwenye pitch ndio nafasi ya technical staff chini ya kocha wetu Master Gamondi kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuyafanyia kazi, na inshallah mechi inayofuatia dhidi ya Geita Gold tutarudi tukiwa imara. Hakuna haja ya kuwa na unyonge, hakuna haja ya kuwa na unyonge. Tumepoteza mchezo kama ilivyokuwa kawaida kwenye football. Hakuna timu duniani ambayo haifungwi. Ipo siku tutapoteza mchezo. Sisi alhamdulillah tumepoteza leo mchezo wa 4, pengine tungeweza kupoteza mchezo wa 24, wa 25, ligi kuelekea mwishoni na hali ikawa mbaya zaidi. Tumepoteza mchezo mwanzoni, kwa hiyo tumepata room kubwa ya kuweza kutulia kama Young Africans, kuweza kusaisha yale ambayo ni makosa ambayo tumeyaona kwenye mchezo huu wa leo.
Ali amezungumza mwalimu Miguel Angel Gamondi amesema hana wa kumaster, hana wa kumlaumu. Alivyotegemea wachezaji wacheze ndivyo walivyocheza, lakini mpira ni mchezo wa chance creation, namna ambavyo unatengeneza nafasi na unavyoitumia. Tumeshindwa kutumia nafasi, lakini wenzetu wametumia zile nafasi ambazo walizipata. Pengine tulidhani Gamondi angezungumza mengine, pengine namna ambavyo wachezaji wanajiangusha wa Ihefu, pengine labda muda unavyozidi kupotezwa, lakini hakufanya hivyo. Amezungumza kuwasifia wachezaji wake kwenye kile ambacho wamekifanya.
Yes, na ndio kocha wa kisasa anatakiwa kuwa hivyo. Mechi inapokwisha hautakiwi kutafuta excuse za kuficha yale ambayo anatakiwa makosa ukayafanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Amechukua hiyo responsibility kama mkuu wa benchi la ufundi, amechukua responsibility yote kwamba kweli timu imepoteza na hajatoa public lawama kwa wachezaji fulani fulani na fulani na fulani. Anajua ni collective job, kwa hiyo kama kuna mistake ni collective mistake, pale ambako tumekosea tunakwenda kurekebisha. Ni jambo zuri amefanya Gamondi, public amezungumza vizuri na sisi tunawapongeza Ihefu. Haijalishi wametumia mbinu gani, wamefanyaje, mwisho wa siku wameondoka na alama 3 dhidi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa mchezo mzuri, naamini umevuja jasho na tuwatakie pia kila la kheri kwenye mechi zao zinazofuatia. Sisi kama Young Africans tutakwenda kujipanga zaidi na tutarudi mechi na Geita inshallah Mwanza tukiwa bora zaidi.
Ali, tumepoteza mchezo lakini kuna mchezo mwingine unafuata pia, ni uwanja wa away. Muonekana kama viwanja vya nje ya Dar es Salaam, pengine kama ni mfupa mgumu ambao umekuwa ni mgumu kweli kweli kulika ama kutafunika. Tunacheza na Geita Gold pale CCM Kirumba Mwanza. Una lolote la kuzungumza na wananchi wa Mwanza hivi sasa, wale ambao wapo maeneo ya jirani na pale?
Niwaambie mashabiki wa Young Africans ambao wako Mwanza, viongozi wa matawi mbalimbali, viongozi wa mashabiki ambao mko hapo Mwanza, timu inakuja CCM Kirumba. Kazi ambayo ilishindwa kufanywa na wana Mbeya, muende mkaifanye nyie hapo Mwanza. Tunaomba mshirikiane, mshikamane, timu inakuja, ipokeeni timu, supportini timu na insha Allah tutakwenda kushinda mchezo huo. Kile ambacho wenzetu wa Mbeya kimekuwa kigumu kwao kwenye uwanja wa ugenini, sisi pale CCM Kirumba, nazungumza na viongozi wa matawi wa Young Africans pale Mwanza, nendeni mkachukue kama funzo, nendeni mkaibebe klabu yenu, Wananchi wa Mtwara, Songea, Dar es Salaam, Pwani, Tanga wanawatazama nyie. Pokeeni timu, nendeni kwa nguvu CCM Kirumba na inshallah tukapate matokeo mazuri. Tunajifunza tunapo kosea. Tumekosea Mbeya, twende tukarekebishe pale CCM Kirumba Mwanza. Na watu wamekuwa kiuliza kwa nini Alwatan ALLY Kamwe leo mpo Dar es Salaam na timu iko Mbeya kwenye mchezo huu. Tulikuwa tuna event muhimu leo ya kumwakilisha President wa Young Africans kwenye uzinduzi wa tamasha la Chato Festival, tamasha la kitalii ambayo itafanyika wilayani Chato. Kwa sisi tulibakia hapa kwa ajili ya kuwakilisha uongozi na viongozi wakasafiri wakaelekea Mbeya. Kwa hiyo inshallah mechi inayokuja tutakutana, tutapanga mambo yetu vizuri inshallah.
Pole kaka, miao mingi.
Uchovu lazima kaka, eh? Uchovu lazima, uchovu lazima kwa sababu mambo mazito eh. Ihefu wamepambana kutupoza spidi yetu, lakini tuwaambie Ihefu tutakutana sisi ni people.
Sisi ni people. Ali, tumalizie hapa. Pengine wachezaji hufuatilia sana hii mitandao ya kijamii, lakini wanasikia kile ambacho wanaambiwa na viongozi wao. Tayari wamewafanya mashabiki wa Yanga waliohudhuria pale Ubaruku leo waondoke wakiwa vichwa chini. Unatuma message gani kama kiongozi kwa wachezaji ambao wamecheza leo lakini hawajapata nafasi ya kucheza leo?
Hata msimu uliopita tuliondoka pia kichwa chini pale Ubaruku, mwisho wa msimu tukaondoka vichwa juu tukiwa machampioni. Mimi naendelea kuwasisitiza wanachama, lakini pia nawaambia na wachezaji, hii ni marathon, bado mapema sana. Tusingefungwa leo, pengine ingetokea tungekuja kufungwa siku fulani, pengine tungefungwa hata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni football, ligi bado ndefu kweli kweli. Tuchukue hili kama funzo, twende kwenye mchezo unaofuatia tukarudi wa kishindo, na mashabiki wetu wanaipenda sana klabu yao, watawashangilia na mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Kila la heri katika majukumu yako.
Inshallah.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na haya alikuwa mahojiano yangu na meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe. Endelea kufuatilia Yanga TV, subscribe hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka klabu yako pendwa. Lakini wana Mwanza, mmepewa ujumbe wenu na meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe. Twendeni tukaisapoti timu yetu, lakini pia twendeni tukaipokee timu yetu ambayo itafika bila shaka majira ya jioni ya kesho. Tufanya mazoezi pia itaingia katika mchezo dhidi ya Geita Gold. Support iwe kubwa katika uwanja CCM Kirumba, mambo yawe bulbul, tuendeleze marathon hii na mambo yawe mazuri kweli kweli. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Wile. Kwa heri.
Hazijaruhusu goli hata moja mpaka sasa.
Yanga hawajaruhusu bao lolote
Naam, amegeuka nayo ile Clement Mzize anaingia nayo ndani kwa nguvu. Mzize anaingiza ndani kule Pacome! Zouzoua! Imewachukua dakika 3 tu na sekunde kadhaa na sekunde kiduchu. Wananchi wanatangulia kwenye uwanja Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Nguvu kubwa akitumia ile Clement Mzize na kuitoa kwa profesa wa boli wanamuita Ivory Coast, wabongo wanamuita Zidane. Pacome Zouzoua, kazi kubwa kwelikweli amefanya ile. Clement Mzize ameweka ndani, aliyopata na yeye akaweka ndani.
kabisa. Alifanya makosa Juma Saidi Nyosa wakati anamsindikiza Clement Mzize. What a vipas, what a finish anachokifanya Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza kwa upande wa Yanga.